Tuangazie mzozo wa Urusi pamoja na Ukraine, ambapo rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameelezea nia yake ya kupata makubaliano ya amani na Urusi ndani ya mwaka huu, lakini akisisitiza kuwa Kiev inahitaji hakikisho thabiti la usalama kutoka kwa uungaji mkono wake wa nchi za Magharibi kama ufunguo wa makubaliano yoyote. Alisema hayo wakati wa mahojiano na mtangazaji wa shirika la habari la Italia la Rai News 24 yaliyotolewa siku ya Ijumaa. Zelensky kwa muda mrefu amesisitiza kwamba Kiev inahitaji uhakikisho thabiti wa usalama ili kufikia amani ya muda mrefu, akitaja wanachama wa jumuiya ya kujihamia NATO kama chaguo bora zaidi. Moscow hata hivyo imesema kwamba matarajio ya NATO ya Ukraine yalikuwa miongoni mwa sababu kuu za mzozo huo na inashikilia kwamba suluhu lolote lazima lisababishe kutoegemea upande wowote. Ni matakwa yetu kupata dhamana ya usalama na kumaliza vita mwaka huu. Tutafanya chochote kwa hili, Zelensky alisema. Alitaja uharaka wa kurejesha amani akidai kwamba Ukraine inaitaka zaidi ya mtu mwingine yoyote kwa sababu tunapoteza zaidi kuliko kila mtu mwingine, hasa kuhusu watu. Hata hivyo, alisisitiza kwamba dhamana ya usalama lazima iwe kwanza. Hii ni kwa ajili ya ulinzi wa Ukraine na Ulaya nzima ili Urusi isirudi tena kwa uchokozi, Zelensky alisema. Pia alimshutumu rais wa Urusi Vladimir Putin kwa kulenga kuiangamiza Ukraine, madai ambayo Moscow imepuuzilia mbali kuwa ni ya ujinga. Zelensky alisema anatazamia kurejea kwa rais mteule wa Marekani Donald Trump, kwani anatarajia atasaidia kumaliza mzozo huo. Trump atakuwa muhimu sana katika upatanishi wa mazungumzo ya amani. Timu yake tayari imeanza mawasiliano, Zelensky alieleza. Trump amekuwa akidai kuwa anaweza kumaliza mzozo huo ndani ya saa 24, lakini hata hivyo, akizungumza kutoka katika eneo lake la Mar-a-Lago huko Florida mapema wiki hii, rais huyo mteule wa Marekani alisema huenda ikachukua zaidi ya miezi 6 baada ya kuchukua madaraka kusaidia Moscow na Kiev kufikia makubaliano. Trump hajatoa maelezo maalum juu ya jinsi angefanikisha suluhu hilo, ingawa ripoti zinaonyesha kuwa timu yake inafikiria kufungia safu za sasa za vita. Zelensky hapo awali alioja madai ya Trump juu ya kumaliza mzozo haraka, akisema kwamba hakuna watu leo ulimwenguni ambao wanaweza tu kuwa na neno na Putin na kumaliza vita. Pia alipinga mipango iliyoripotiwa ya Trump ya kuishawishi Kiev kuachia baadhi ya maeneo yake ya zamani yaliyonyakuliwa na Urusi, akisisitiza kwamba uadilifu wa eneo la Ukraine unapaswa kuwa sehemu ya suluhu lolote. Moscow imeeleza kwa muda mrefu kuwa iko tayari kwa mazungumzo, lakini ikashikilia kuwa makubaliano yoyote lazima yaanze na Ukraine kusitisha operesheni za kijeshi na kukiri uhalisia wa kimaeneo kwamba haitapata tena udhibiti wa mikoa iliyochagua kujiunga na Urusi. Moscow pia imekataa wazo la kusitisha mapigano kwa muda, ikisema kuwa kusimamisha mzozo huo kungeruhusu Kiev kujipanga upya na kujiandaa kwa uhasama zaidi. Huku hayo yakiendelea katika uwanja wa mapambano, ndege zisizokuwa na rubani za Ukraine zimeshambulia majengo mawili ya ghorofa katika jiji la Urusi la Kotovsky ambalo liko kilomita 430 kusini mashariki mwa jiji la Moscow, kwa mujibu wa gavana wa eneo hilo alisema. Video kutoka kwenye eneo la tukio inaonyesha kwamba ndege isiyokuwa na rubani ilikuwa imeruka moja kwa moja kwenye dirisha la jengo la ghorofa 5. Watu kadhaa wamejeruhiwa na glasi za vioo iliyovunjika. Gavana wa mkoa wa Tambov Evgeny Prevashov aliandika kwenye ukurasa wa Telegraph siku ya Jumamosi. Aliongeza kuwa makazi yameandaliwa kwa wakazi wa vyumba vilivyoharibiwa. Kituo cha habari cha Telegram cha Mash kiliripoti kwamba angalau watu 5 walijeruhiwa huko Kotovsky. Walioshuhudia walisema kwamba walisikia milipuko kadhaa mikubwa, ikiwa ni pamoja na milipuko ya ziada baada ya ndege isiyokuwa na rubani kugonga jengo hilo. Zaidi ya ndege 15 zisizokuwa na rubani zilinaswa katika eneo la kusini magharibi la Voronezh, kwa mujibu wa gavana Alexander Gusev alisema. Shambulio lingine la ndege zisizokuwa na rubani liliripotiwa huko Anapa, ambao ni mji wa kitalii kwenye pwani ya Bahari Nyeusi ng'ambo ya Crimea.
Mlipuko wa ndege za UAVs pia ililenga mkoa wa Belgorod Magharibi na kuharibu nyumba tatu katika kijiji cha Meiski, kwa mujibu wa gavana Vasily Kladikov alisema. Wizara ya Ulinzi ya Urusi baadaye ilitoa taarifa ikisema kwamba ndege zisizokuwa na rubani 85 zilinaswa nchini Urusi usiku kucha siku ya Jumamosi.